Fuatilia sana uzinduzi wa kampeni pale Kawe, Dar es Salaam, na ulipoingia Morogoro nikafuatilia, na ninamshukuru Mungu Profesa Kabudi yuko hapa ambaye alitamba kwamba Morogoro itaendelea kutoa kura nyingi kama ilivyofanya mwaka 2020. Sasa mimi ambaye nimewahi kushika mitambo ya chama namwambia Profesa Kabudi, anza kuhangaika na kura za Morogoro kwa nafasi ya pili, sio Dodoma. Dodoma hoye! Oktoba! Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, umetuelekeza tangu ulipozindua kampeni rasmi pale Dar es Salaam, wanachama wote, viongozi wote wa chama, ngazi zote kuanzia shina, tuanze kazi ya kufanya kampeni kwa kuweka msisitizo katika maeneo matatu. La kwanza, ubora wa wagombea wetu. Tutapita kila mahala, nyumba kwa nyumba, shina kwa shina, tawi kwa tawi, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, wilaya kwa wilaya, kitanda kwa kitanda, tukifafanua uwezo na ubora wa wagombea wetu katika ngazi zote za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa Zanzibar, Baraza la Wawakilishi, wabunge na madiwani. Na kuhakikishia Mheshimiwa mgombea wetu na rais wetu kwamba mwaka huu ushindi utakuwa mkubwa kuliko wakati wowote wa uchaguzi katika mfumo wa vyama vingi. Na sababu sio nyingine ni kwamba tumesimamisha wagombea bora. Kazi ya pili uliotupa ni kutetea rekodi ya utendaji wa chama chetu kwa miaka 5 iliyopita, kazi tulizozifanya na ahadi tulizozitoa mwaka 2020. Kazi ya tatu ni kufafanua yaliyomo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025-2030 katika ngazi ya taifa na katika ngazi ya mikoa na wilaya. Na mimi nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2020 tulikuwa na utaratibu na wewe ulifanya kazi hiyo ukiongozwa.